Wa kata ya Hasanga wilaya Mbozi mkoani Songwe wameiomba halmashauri hiyo kuwapa eneo la kufanyia biashara zao ili waweze kujiingizia kipato bila usumbufu wowote. Tujiunge na Ibrahim Yasini kutoka Songwe. Ibrahim.
Hatua hiyo inakuja baada ya wafanyabiashara hao kuuzia bidhaa zao pembezoni mwa nyumba za watu huku wakitozwa ushuru mara mbili na kuiomba halmashauri hiyo kuwatafutia eneo ili kuondokana na adha hiyo.
Changamoto ya kwanza, hatuna soko, lakini viongozi wa serikali ambao kama TEO wamejaribu kufika ndani ya kata ya Hasanga na kutaka kudai ushuru, lakini sasa hilo swala kidogo linatuletea shida. Kwa mfano, kwa sasa hivi hatuna soko, lakini viongozi bado wanang'ang'ana kwamba lazima tutoe ushuru.
Ni wiki iliyopita tumekuja kudaiwa ushuru mahali hapa, lakini tukizingatia huyu baba wa ndani naye anakuja anasema tunaomba ushuru, tumpe tumchangie 200 na watendaji nao wanataka 200. Tukaona ni vigumu, na mpaka sasa hivi wanakuja kututoza, lakini hali yenyewe ya biashara na yenyewe haiendi.
Sasa pale kumekuwa na mvutano kwamba mara sio soko, mara mtaendelea kutoa ushuru, na tabu yao wale watu hawaoni tabu kutoa ushuru, lakini tabu iliyopo wanatozwa mara mbili kwenye vibanda wanawatoza, na sasa mamlaka tena inatoza ushuru. Ndio tabu kubwa iliyopo.
Kaimu katibu tawala mkoa wa Songwe Roman Tesha, licha ya kukiri kuwepo kwa adha hiyo, amesema atamwagiza mkurugenzi wa halmashauri hiyo kuhakikisha anatatua kero hiyo.
Na kikubwa ambacho naweza kukuambia kwa sasa hivi ni kwamba tutawasiliana na halmashauri ya Mbozi ambao ndio wana eneo husika, tujaribu kuwapa maelekezo waende wakakutane na wafanyabiashara kwenye hilo eneo, wakalione, waone na ukubwa wa tatizo lilivyo, ili basi waweze kuona namna ya kuweza kuwasaidia wananchi.
Nikiripoti kutoka hapa kata ya Hasanga iliyopo katika halmashauri ya Mbozi mkoa wa Songwe, mimi ni Saa Ibrahim Yasini Maalim wa Channel 10.
Taarifa ya